Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na leo hii tumemtembelea Bishop Israel ambaye amekuwa akizungumzia na akitabiri mengi kuhusiana na siasa za hapa nchini Kenya. Leo hii tumemwona Senator wa Nandi ambaye ni Cherargei ameweza kupeleka motion pale parliament kuweza kuhakikisha kwamba ile retirement benefit za Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni retired president zitaondolewa kutokana na kile wanasema kwamba ndiye anatoa pesa kuhakikisha kwamba kina Sifuna wanamsumbua Rais William Samoei Ruto. Atasema vipi? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Asante sana Digital News, Jalango TV na Penina Rasugu Media. Karibuni sana katika huu mswada unaoongelea sasa kuhusu mambo ya siasa yanapoendelea katika nchi ya Kenya. Na kwa kawaida nawaambiaga kwamba hakuna jambo ambalo litakalotendeka kabla Mungu kunena na manabii kinachoendelea katika nchi, katika dunia hii, ili wana wa Mungu wasitembee katika giza, watembee katika mwangaza. Hivi karibuni jana tumeona kwamba kuna mswada ambao uliweza kureziwa bungeni kwamba benefits za nani za na retirement za rais mstaafu ziweze kuondolewa. Na kikatiba tunaona kwamba kikatiba kwamba mtu akiretire yeye ni raia, mtu akiretire yeye ana uhuru wake wa kufanya lolote. Kwa hivyo mambo hayo ni mambo ambayo hayako katika sheria na ni mambo ambayo yako kinyume na sheria, na ninajua kwamba hayatakubalika. Take my words kabisa kwamba yale mambo hayatapita, ule mswada hautapita na utaanguka katika bunge, kwa sababu jambo la kwanza mimi sijaisema kile kitu ambacho sina uhakika. Uhakika ni kwamba huo mswada utaanguka katika bunge kwa sababu ni mswada ambao uko kinyume na katiba, na tena ni mswada ambao uko kinyume na Mungu na mapenzi ya Mungu, kwa sababu mtu akistaafu anapaswa tu kupata nini ridhaa zake kama kawaida, kwa sababu aliwatumikia wana Kenya kwa muda ambao aliokuwa katika uongozi, na naona kwamba yeye hakuwa injected, yeye aliretire kwa wakati wake unaofaa. Na kuna kitu kimoja ambayo nitaongea katika nchi ya Kenya, nasema kwamba Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya mtu mmoja, Kenya si ya kabila moja, Kenya ni ya makabila ambayo yako katika nchi ya Kenya. I think ni 42 tribes. Kenya ni Kenya, makabila ambayo ni 42 tribes. Na sioni kwamba mtu mmoja anaweza simama pale na aongee on behalf of one tribe. Na kwa sababu tumeona kuna watu ambao wamekuwa tribalism sana katika bunge tangu walipoingia mahali pale. Kuna mtu kama Cherargei, kuna mtu kama Sudi, na kuna mtu kama nani huyu anaitwa ni Bet nani? Anaitwa nani? Huyu ambaye ni alikuwa msimamizi katika ofisi ya rais ambaye amekuwa ikaribisha watu na kuwafukuza kwenye carpet. Anaitwa nani?
Faruk.
Faruk. Ni watu ambao wamekuwa na siasa za binafsi za kabila moja, ya kupigia upato kabila moja. Tunaona kwamba walipochaguliwa pale katika nchi ya Kenya, hata rais alipochaguliwa alichaguliwa kuwa rais wa Wakenya wote wa makabila 42, na lazima kwamba ajue kwamba anapoenda katika uongozi anaenda kwa sababu ya makabila 42 tribes. Kwa hivyo hafai kwenda pale na nia kwamba lazima kabila moja liamue ambavyo uchaguzi utakavyoenda, ama kabila moja lilazimishe makabila mengine kufanya ambapo kabila moja litasema. Ni kitu ambacho kitakuwa kinyume na ni kitu ambacho hakitakubalika katika nchi ya Kenya. Maana katika nchi ya Kenya naona kwa wakati huu kwamba Mungu amewainua watu wenye akili nyingi sana katika nchi ya Kenya, na wamewainua watu ambao wako na maono ya nchi hii ya Kenya. Na nikasema kwamba wakati huu watu wote ambao hawana ajenda zote za kusaidia nchi ya Kenya kwa bunge ambalo lijalo hawatakuwepo. Mtu yote ambaye hana ajenda yote katika nchi ya Kenya hatakuwepo katika bunge. Maana wanaochagua sasa ni watu ambao wanaelewa ni nini wanachofanya. Na nikasema hivi, katika bunge la sasa kuna wabunge wanatumia mamilioni ya pesa, kuna viongozi wanatumia mamilioni ya pesa, lakini wataanguka kwa sababu watakaopiga kura sasa wengi watapiga kidemokrasia. Hawatapiga kwa sababu wamelipwa, hawatapiga ati kwa sababu wanapendelea mtu fulani. Kile sasa wanatafuta ni demokrasia katika nchi ya Kenya. Na wakati huu Mungu ataruhusu demokrasia katika nchi ya Kenya, na wale watakao kufuata demokrasia watapita katika uongozi.
Naam, Bishop, ni wakati wa kwanza tangu taifa la Kenya liweze kupata uongozi hatujawahi ona kitu kama hiki, manake tunaye retired president ambaye aliweza kuaga dunia Kenyatta, Kibaki amekuwepo, Moi amekuwepo, lakini hatujawahi ona kitu kama hiki kinafanyika. Na wakati wa Moi pia hatukuwahi ona Wakikuyu wakiinuka wakisema kwamba Moi, ingawaje bado kuna wale ambao walikuwa na sapoti ambao ni upande wa kabila lake, hatukuona kabila lingine likimuinukia na kusema kwamba hii litolewe. Ni sasa hivi katika uongozi wa William Samoei Ruto, kipi hasa kinaendelea kati ya Wakikuyu na kati ya kabila la Kalenjin?
Tumeona kwamba nao kuna kitu ambacho ninataka niseme hivi. Kabila la Wakalenjin na Wakikuyu walikuwa na uhasama miaka ya kale, hata wakati wa Moi walikuwa na uhasama mkubwa sana, na kile kilikuja kuunganisha yale makabila ni Kibaki na Uhuru. Kibaki na Uhuru ameunganisha yale makabila sana ya Wakikuyu na Wakalenjin, na wakawa wanaongea katika lugha moja na wakawa kama mandugu. Na lakini tumeangalia katika uongozi wa Moi, Wakalenjin na Wakikuyu walikuwa wana uhasama. Na the same thing ilifanyika kwa Moi inafanyika kwa Rais Ruto. Tumeona sasa pia kwa wakati wa uongozi wa Rais wa Ruto kwamba kuna uhasama kati ya Wakikuyu na nini na Wakalenjin. So tunaangalia kwamba ni nani ambaye ni mkabila kati ya Wakikuyu na Wakalenjin. Kwa hivyo tunaona tu na inaonyesha tu kwa wazi kabila kwamba kabila la Wakalenjin ni kabila ambalo limezamia sana katika mambo ya ukabila, mambo ya kwamba sasa kulazimisha mambo yaende vile ambavyo wanavyotaka. Na kwa wakati huu tunapoangalia kwamba uhasama mwingi unatoka kwenye Kalenjin, hautoki kwa Wakikuyu. Wakikuyu, Mkikuyu ni mtu ameishi na kila mtu, na sijaona kwamba kuna uhasama, kwa sababu hata ukienda katika sehemu za Wakikuyu ni makabila mengi sana wanafanya kazi kwa Wakikuyu huko, na ukiangalia kama sehemu zote za Kikuyu wanaofanya kazi huko kwenye garage ni Wajaluo na makabila mengine, na wanaishi nao kwa amani. Lakini napoangalia nao katika sehemu ya Rift Valley, sehemu kule, sehemu ambayo kuna Wakalenjin, naona kwamba tangi jadi na jadi ukabila, wameenzi ukabila sana katika maisha yao. Na mimi nasema kwa wakati huu ukabila hautakuwa na nafasi saizi katika nchi hii ya Kenya, na wote watakaozamia katika ukabila na wataingia katika shida na watajiingiza katika shida, na pia wataingiza uzao wao katika shida, kwa sababu kuna ukabila kiini cha ukabila ni kumwaga damu, na watu wakawa ambao wanaimba wimbo wa ukabila inamaanisha kwamba mikono yao tayari imejaa damu. Mtu kama Cherargei nafikiri kwamba labda kama unanipata vizuri, Cherargei mara mingi miswada ambayo amekuwa akiwasilisha kule bungani ni miswada ambayo hata haina impact yoyote, ni miswada ambayo hata haina uzalendo wowote. Kwa hivyo Cherargei, kama kuna mtu mmoja ambaye anafaa kushikwa na awekwe ndani ni Cherargei, kwa sababu Cherargei si mzalendo. Cherargei sana ni mtu ambaye anataka kuchangia sana uhasama wa watu waweze kuchukiana kama makabila. Ni mtu ambaye anachangia sana uhasama kati ya Wakalenjin na Wakikuyu. So kuna watu ambao wanachangia uhasama sana, Cherargei na Sudi. So hao watu wawili nafikiri ni watu ambao wamekuwa wakichangia sana uhasama kati ya Wakalenjin na Kikuyu.
Wafikiria labda kwa nini kwa mara nyingi Cherargei huwa anatumika sana kuweza kuleta miswada ambayo inaenda kinyume pia na Wakenya wengi, kwa sababu tunakumbuka mwaka uliopita alikuwa na mswada ambao ulikuwa unasema rais hakuwa anaongoza kwa miaka 7. Kijumuisho yote ni miaka 14, lakini bado hatujui ilikufia wapi. Kwa nini labda yeye ndio hutumika tu?
Kuna kitu nitasema hivi, kila mbwa ana mwenyewe. Na ukisikia mbwa anabweka, huwa ameambiwa saa. So kila mbwa ana mwenyewe. Naelewa Cherargei ni mbwa ya nani? Mbwa ya mwenyewe. Cherargei ni mbwa ya mwenyewe. Na inapobweka, inabweka kwa sababu mwenyewe amesema fanya nini? Ndio kabweke. Na mwenyewe anajulikana wazi na sihitaji kumtaja.
Wafikiri kwa nini labda joto la kisiasa limepanda? Juzi tu ilikuwa Jumapili, Wakati ambapo kina Matiang'i wa chama cha Jubilee walikuwepo pale Narok, na Uhuru Kenyatta alipiga tu simu moja, na hilo simu ndio imeinua joto hili ambao unaiona viongozi kutoka maeneo ya Kalenjin wakizungumza kimtusi, wakimdhihaki na kumdharau. Ni kusema kwamba Uhuru Kenyatta bado ana nguvu zaidi kufuatia uongozi wa hapa nchini Kenya.
Kuna kitu tunazungumzia kwamba president hata akiwa retired bado ana nguvu ya kiurais, bado ana mamlaka ya kiurais, na bado pia ana usemi wake. Kama Mkenya yeyote ana usemi wake, na kama Mkenya yeyote anastahili kupiga kura. Kwa hivyo sioni kama kuna kosa la jinai la rais kupiga simu na kuchangia maoni yake mahali anapotaka. Nafikiria kwamba wale ambao wanaopigana na rais sasa ni watu ambao wamejawa na dhana potofu, na ni watu ambao si wazalendo wa Kenya, na ni watu ambao wanataka kuona nchi hii ikitumbukia katika umwagikaji wa damu. So Rais Uhuru ana uhuru wake wa kusupport candidate yote ambaye anataka, kwa sababu ni Mkenya. Uhuru si Mtanzania, Uhuru si Mganda, na Uhuru si wa kutoka nchi nyingine, ni Mkenya kama Wakenya wengine wowote, na wampatie nafasi hii, wampatie freedom yake, exercise freedom yake akiwa wakati ambapo yuko katika retirement, kwa sababu Uhuru, kama kuna mtu anafaa kusalutiwa sana ni Uhuru, na Uhuru hakukatalia uongozi. Uhuru alipeana sword kwa amani kwa sababu hakutaka mambo mengi. Kwa hivyo kama kuna mtu mzalendo ni Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alitakia nchi hii mazuri sana. Uhuru Kenyatta tumeona amesaidia wengi sana. Uhuru Kenyatta alianzisha mpaka foundation za kusaidia mpaka watoto ambao hawajiwezi. Lakini angalia katika serikali, kuna foundation gani ya kusaidia watoto? Kuna foundation gani ambayo ni kusaidia hata elimu hapa Kenya? Hakuna. Mambo yale yanayoendelea ni udhalimu na udhalimu na udhalimu. Hivyo sasa kwa wakati huu ombi langu ni kwamba wawache Uhuru afanye atoe maoni yake kama Mkenya na Wakenya wengine wowote, na waelewe kwamba wa Uhuru pia bado ana sauti. Uhuru pia nasema kwamba Uhuru pia alikuwa nabii kwa Wakikuyu, ambaye nabii ambaye alipuuzwa, lakini kwa sasa ni nafasi yake ya kutoa unabii pasipokuwa katika serikali.
Tumeona viongozi wengi wakizungumza na haswa jana tumeona viongozi wa Jubilee wakizungumza na wakasema kwamba kwa nini mnalia sasa hivi kwa simu moja ambaye rais mstaafu alipiga tu, hakukuja hadharani yeye kuongea, aliongea tu kwa simu. Na tunakumbuka ya kwamba tangu rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kupeana ule usodi pale, hakuwahi pumzika. Tumeona akipigwa na hii serikali ambayo ipo kutoka mwanzo walipoingia pale, walipoweka Biblia chini na kuweza kufanyia Wakenya kazi. Ni kipi haswa? Manake Jubilee wamemuuliza William Samoei Ruto ambaye wana uhakika labda ndiye anatuma wale vijana pale kumweza kumdhihaki na kumdharau Uhuru Kenyatta, waseme ni nini haswa wanahitaji ama ni wapi Uhuru Kenyatta aliwakosea, waseme kwa sasa.
Saizi kwa maoni yangu nachoongea sasa, kinachofanya kwamba Uhuru apate kuheshimika na kuheshimika zaidi, Uhuru ni mtu mtulivu, Uhuru ni mtu ako na hekima, na Uhuru si mtu wa kulipisha kisasi. Na tunapoangalia kabila la Kalenjin tangia kitambo wamekuwa watu wa kulipisha kisasi tangia jadi na jadi. Ukikosea Mkalenjin, hata kama atakwambia amekusamehe, lazima atalipisha kisasi. Kwa hivyo tumeona kwamba kwa kabila la Kalenjin mikono yao imejaa damu, na kabila la Kalenjin ni watu ambao laana ya damu iko katika mikono yao. Viongozi wengi wanaotoka katika Kalenjin ni watu ambao laana ya damu iko katika mikono yao. Na nitawaambia vizuri, hata rais wetu anayeongoza kwa sasa, rais wetu bado hana baraka ya wazee, kwa sababu kuingia kwake pale, yeye alimtandika mzee ambaye ni rika ya baba yake na akamtandika kofi Na yule mzee alitamka laana kwa huyu rais wetu. Nafikiri na hii mambo linamfuata vizuri. Na nafikiri kwamba rais kama angejua jamii ya huyo mzee, ni vizuri angeenda kutafuta hiyo jamii ya huyo mzee na aende kuiomba msamaha. Na nafikiri kwamba hiyo labda inaweza kumpatia nafuu katika uongozi wake, kwa sababu hauwezi kudharau wazee na wewe uheshimike katika uzee wako. Jambo la kwanza usemaga kwamba sio, kuna msemo unasema kwamba usidharau wakunga na uzazi bado ungalipo. Hivyo yeye alidharau wazee na yeye hakujua siku moja pia katika uzee wake kile alichofanya, hivyo hicho ndicho kinachofanyika katika uzee wake. Maana alidharau wazee. Na nitawaambia kitu kimoja ambacho watu hawajui. Jinsi Ruto alivyokuwa kijana akadharau wazee, hivyo hivyo ndio vijana wa sasa wamedharau rais, kwa sababu nasema tu kile alichokipanda ndicho anaendelea kuvuna. Vijana wa sasa hawadharau rais kwa sababu ni vichwa ngumu. Hapana, unakuta tu kile rais alifanya hakuheshimu wazee. Na kama huyo mzee mmoja tu ambaye aliyempiga kofi ndiye anafanya tu vijana wa sasa wanamdharau kwa sababu ya kile alichokipanda. Kwa hivyo naomba tu, ombi langu, rais wa nchi hii tuna kuheshimu kama rais wetu, lakini tungeliomba tu ile jamii ya yule mzee uliyetandika kofi, ni vizuri kwamba uende waombe msamaha na upate radhi kwa ile jamii. Na natumai kwamba uongozi wako labda utakuwa na nafuu.
Labda huenda Rais Ruto analipisha tamko la mwaka wa 2017 kwamba langu kumi, zangu 10 na zako 10. Labda huenda ndio sasa hivi inasumbua kati ya William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta. Manake Uhuru Kenyatta tunakumbuka wakati ambapo ni hatamu yake ya mwisho aliweza kumkaribisha Raila na akawa ni kama yeye ndio deputy president na wale wengine. Labda huenda ndiyo chanzo cha matatizo yake kwa sasa.
Uhuru Kenyatta kazi aliyoifanya ilipaswa hata apatiwe kiwango kipindi kingine atawale 15 years, kwa sababu kazi yake ilionekana. Na kazi yake ilipigiwa upato kwamba ilionekana. Manake yeye aliendelesha kile ambacho Rais Kibaki aliacha. Lakini sasa kile kiliachwa na Uhuru kilisimama hivyo. Kilichoachwa na Uhuru kilisimama hivyo. Hata nafikiri kama kuna miti ambayo Uhuru alipanda haikumwagiliwa maji, ilikauka hivyo hivyo. So sera za mtu ndiyo humpatia mtu kibali. Na nafikiri kwamba kwa sababu mambo yoyote ambayo Uhuru aliacha, nafikiri rais wetu alichokosea hakuchukua ule ushukani, hakufuata nyayo zake na aweze kuendeleza. Kwa sababu najua kwamba kama aliendeleza, natumai kwamba Kenya tungekuwa tunampenda na hata tungelimunga mkono katika uchaguzi mwingine.
Lakini Bishop, tumeona rais alisema kwamba manyumba ama mswada ambao uliweza kuletwa kuweza kujengwa manyumba ili kuondoa zile slums hapa katika taifa la Kenya, alisema Uhuru Kenyatta ndo walianzisha na sasa anatekeleza, kwa sababu hakika tumeona manyumba. Wazungumza vipi kuhusu hayo?
Kuna kitu kimoja, watu hawakulagi nyumba. Naona kwamba watu hawakulangi nyumba, na nyumba kabla ya nyumba Wakenya walikuwa naishi na walikuwa naishi kwa amani, na Wakenya walikuwa nasonga mbele, na Wakenya walikuwa nasomesha watoto. So na kuna kitu ambacho nasema kwamba hauwezi mtu mpa mtu nyumba ambaye hata uwezo wako wa kulipa hiyo nyumba hawezi. Ni kama sasa dictatorship. Jambo la kwanza, kuna watu wanaishi, Wakenya wengi wanasurvive katika nyumba za 200, 2000. Sasa ukimtoa mtu nyumba ya 2000 umpeleke nyumba ya 30, sijui ni 35 ama ni 3800, unatarajia hizo pesa zingine atatoa wapi? Utakuwa ni unyanyapaa. Kwa hivyo jambo la kwanza, kungebuniwa nafasi ya kazi, huyu mwananchi wa kawaida maisha yake nini, kubuniwe nafasi namna ya vile maisha yake yatainuka juu. Baada ya hivi vile basi yapatiwe nyumba, kwa sababu sioni vile tutatoa mtu kwa nyumba 2000 mpeleke nyumba ya 5000 kwa nguvu cha lazima, hizo pesa zingine atatoa wapi? Kwa hivyo nafikiri priority ya Wakenya haikuwa nyumba. Priority ya Kenya ilikuwa ni maendeleo, maisha mazuri, wazazi waweze kulipa shule, kwamba hata uchumi uweze kuimarika. Lakini naomba tuangalie kwanza, kuanzia tu kwa mashamba kwenyewe, kwa maana mashambani Uchumi umedhorota kudhorota. Hata mkulima wa kawaida anapolima analima tu kwa sababu ya kufanya nini, na wengi na kwa sasa walimi na mbolea, kwa sababu mbolea yenyewe haiwezi nunulika. Mtu kama wakati kama Atwoli wakati anapoenda, kwa sababu mzee kama Atwoli wakati wa Labor Day, badala ya kwenda kutetea Wakenya, hata yeye amesahau majukumu yake, yanaenda tu kupigia upato tumbo yake pale, ajue kile atakachopata katika kwa rais Ruto mahali pale. Kwa hivyo Wakenya priority yao haikuwa nyumba, ni maisha yao yabadilike, lakini naona maisha yamekuwa magumu sana. Bei ya mbolea imeshoot sasa, ilikuwa ni 4,000, sasa ni 6,000. So sidhani kama kuna jambo lolote atajivunia katika kwamba ya kufanya Wakenya wafurahi, sidhani.
Labda Bishop, tamko lako la mwisho kuhusiana na swala nzima hii la Cherargei ambaye anaileta katika bunge, utawaambia vipi wale ambao watakuwa pale kutoa maoni iwapo retirement benefits zake Uhuru Muigai Kenyatta ziondolewe ama ziondolewe?
Kuna kitu ambacho wanakipanda ambacho si kizuri, kwa sababu katiba walioandika, katiba iliandikwa na Wakenya na katiba haikuwepo pale kumgandamiza mtu yoyote, lakini kitu wanachofanya kwamba ni ugandamizaji, kwa sababu ni kumaanisha kwamba hakuna haja ya kuandika katiba, kwa sababu hiyo katiba ikiandikwa tu itafika mahali na mtu yoyote aweze kubadilisha. Kwa hivyo ni vizuri kwamba wajue kwamba the same people ndio waliandika katiba na wakapitisha katiba kwamba itakuwa namna hii. So kile wanachokifanya nafikiri kitaathiri katiba ambayo kuanzia sasa itaathiri katiba, na hakuna mtu yote ambaye ataona kama nchi ya Kenya wanatekeleza katiba ambayo wameiandika wenyewe. So ni mambo ambayo ni kukiuka katiba, nafikiri hayaruhusiwi popote katika ulimwengu wowote. Benefit za rais zitabaki kuwa zake hadi kufa kwake. Na kuna kitu kimoja mimi nitasema kwamba hata wakitoa zile benefit, jambo la kwanza, hawezi kuwa sasa wewe katika shamba ya mtu ako na chakula cha kutosha na useme kwamba umetoa kitunguu kwa shamba yake, kumaanisha kwamba mtu atakuwa maskini kwa sababu umetoa kitunguu kwa shamba yake. Itakuwa ni kazi ya bure, kwa sababu Uhuru hata pasipo benefit anajiweza. Uhuru hata pasipo hiyo benefit anajiweza, kwa sababu benefit ya Uhuru pale kwenye bunge labda ni milioni 1 peke yake. Na utakuta sasa nao yale ni mtu ambaye ameinvest all over, biashara zake zinaleta mabilioni ya pesa. Kwa hivyo sidhani kama watakuwa wamepunguza lolote kutoka kwa Uhuru, na hakuna mahali watakuwa wamemkata mkono, na hakuna mahali ambapo watakuwa wamempunguza kwa lolote, na pia hata sauti yake watanyamaza kumdhisha kwa sababu ya benefit zake. So wanaozungumza nafikiri tu ni kama tu kelele, vile mtu anasema kelele za chura haziwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. So Cherargei nafikiri tu ni kelele za chura ambazo wako nazo, na natumai kwamba ataelewa kwamba anatumika vibaya, aelewe kwamba anatumika vibaya, na akiendelea kutumika vibaya, nafikiri kwamba hata yeye mwenyewe anaharibu future yake katika siasa. Asanteni.
Labda namba yako ya simu kwa wote ambao wangependa kukupata.
Kwa yule ambaye anataka kunipata, kwa sababu nimepokea simu nyingi sana kwa watu tofauti mbalimbali, kwa sababu ya mashauri ya kiroho, kwa sababu hata kuna wengine ambao labda walikuwa wanataka kujielewa hao ni wakina nani, na nashukuru Mungu kwamba mimi niliweza, na mimi huwa naambia mtu wewe ni nani, na Mungu amekuumba kwa sababu ya kusudi gani. So kuna watu wengi ambao pia wamejielewa. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wamenipigia simu wote. Wengi wao, kuna wengi hata wamekuwa na furaha kwa sababu hawakuwa wanajielewa na hawakuwa wanaelewa purpose ya Mungu katika maisha yao. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.